Yes, ndugu zangu, siku ya leo nataka tujifunze tabia mojawapo ya kilimo cha migomba. Kilimo cha migomba, migomba ni mche ambao katika hatua zake za kuzaliana na kuweka matunda uko tofauti na baadhi ya mimea nyingine ya matunda ambayo tuko nayo. Ni kwamba mgomba ni mmea ambao unaokua kwa kuhama. Sasa mbegu ambayo ni nzuri huwa ni mbegu ya asili, kwa sababu ndio inaweza kumaintain kizazi na kizazi na kizazi. Baadhi ya mbegu ambazo zinazalishwa za kitaalamu zinakuwa zinafaa kama tunavyoona YouTube, labda zile za tissue culture, unaangalia YouTube unaona ikifika wakati imezaa wanatoa watoto wote ili izae moja, baadaye ivune upande upya. Lakini hizi za kwetu za asili zinakuwa zinazaa kwa kuhama, kwa sababu kwa kadri inavyozidi kuongezeka umri na inazaa chakula na inazaa watoto wapya, ndivyo inavyokuwa inazidi kuweka kuwa na nguvu, kwa sababu huyu mama anamtafutia mtoto wake na huyu mtoto anamtafutia mjukuu wa mama ambaye ndio mtoto wake. Kuna kambegu hapa kadogo namna hii, au nioneshe kama hii. Hii unaiona inaitafutia hii, japo na hii inaitafutia, lakini tutaitoa. Kwa hiyo tutaacha hii na hii, alafu hii hapa na yenyewe ikizaa inatafutia nyingine. Kwa hiyo zinakuwa zinatafutiana chakula. Sasa mgomba unazaa kwa kuhama. Kwa mfano angalia huu mgomba. Hii ni Fhia namba 17. Naweza kufika hata wakati wa kuikumbatia namna hii kwamba unaweza kuona ni mgomba mkubwa. Sasa angalia kutoka pointi hii mpaka pointi hii, pointi hii mpaka pointi hii, nichukue kitu kama kamti hapa pembeni na hapa pembeni, kamba shina lake linalingana hivi. Hapa nikiweka hivi vipimo vyetu vya kitaalamu ni kama futi moja, tuseme kama futi moja, kwa sababu kutoka hapa hadi hapa huwa ni futi moja. Hizi zinaweza kuwa kama sentimita 10. Kwa hiyo unakuta hili shina unene wake ni sentimita 40. Sasa kutoka hapa hadi hapa sentimita 40, kutoka hapa hadi hapa ni sentimita 40, kwa sababu na huu mtoto atazaa, akija kufika wakati wa kuzaa itakuwa limenenepa limekuja hapa. Kwa hiyo kutoka hapa hadi hapa mpaka inazeeka itakuwa kwenye sentimita 80. Itakayo nyingine itakayokuja tayari itakuwa imeshafika mita 1. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ukipima hili shina ambalo tayari tumelivuna, kama unaona kutoka hapa hadi hapa of course ni sentimita karibia 80 zinafika, kwamba upime urefu hapa hadi hapa. Sasa hata wale watu ambao wanalima kwamba labda mpaka uchimbe shimo kubwa, kwa fia wakati mwingine unaweza kuwa unajisumbua. Kwa sababu gani? Yenyewe fia inazaa kwa kuhama sana, shina lake ni nene. Kwa hata kuchimba shimo la futi 3 upana, futi 1 kimo, futi 3 kimo, mwisho wa siku ikizaa tu itahitaji yame. Na mgomba unapokuwa unazaa unahitaji ujinafasi, uzae watoto kwa kujisikia. Kwa hiyo ndio maana tunatumia mfumo wa kuchimba mashimo madogo. Tukishachimba yale mashimo madogo, tunaiacha tu inazaa kwa kutembea ili ipate uhuru wa kutembea. Sasa unaona kama hii hapa imetoka hapa, imekuja hapa, imekuja hapa, kizazi cha tatu, kizazi cha nne. Ndani ya mwaka mmoja imeshaenda kama mita 1.25 kutoka hapa hadi hapa, zaidi ya mita na. Kwa hiyo inazaa kwa kuhama. Kwa hiyo kama unavyojionea na hii hapa vivyo hivyo, na hii iko hivi. Sasa swali linakuja, je, haitapelekwa na upepo? Upepo unaweza ukaichusumbua kwa sababu hata iwe ndani ya shimo iwe juu, upepo bado utasumbua. Lakini kitu tunachokifanya, utajitahidi kuiwekea miti ya kuegemea. Kama unaona hili tunda ni kubwa sana, tunda kubwa sana, tunaweka mti. Lakini pia kwa unaona ukitingisha, tunaweka mti. Hata kama ndani itakuwa ina stamina kubwa, labda shimo lake liko ndani, lakini mwisho wa siku ndio angalie pia, kwa sababu ni heavy duty inabeba. Unaona huu mtari inaanza kuvimba kama inataka kukatika, kwa hiyo lazima utaitegemeza tu. Kwa hiyo ukipata mikungu kama hii namna hii, mikungu minene namna hii, lazima uwe umejiandaa kutafuta miti ya kuiwekea support. Kwa hiyo inazaa kwa kuhama, lakini inavyozaa kwa kuhama lazima uame nayo, unaiandalia miche, unaiandalia miti ya kuinani ya kuisupport. Kwa hiyo ndio hicho kitu nitaka niwaoneshe. Sasa mbona labda tunachimba mashimo madogo? Hapana, ni kwa sababu mashina yake yanahama sana, yanatembea. Ukizika sana, ikija kusambaa kwa namna hii, labda umeiwekea ukuta, itashindwa kusambaa. Kwa hiyo kale vile vitoto vyake vitabanana, itashindwa kutoa matokeo mazuri. Asante.